Mheshimiwa Mahmoud amesema taifa haliwezi kuwa na maendeleo kama wananchi wake ni wagonjwa. Hivyo ametoa wito kwa jamii kushiriki kikamilifu kupima afya zao ili kujitambua kwa kupata tiba na ushauri wa kinga ya maradhi. Amesema kuwa misaada inayopatikana serikalini kupitia washirika wa maendeleo itasambazwa katika vituo binafsi ili kuongeza ufanisi katika tiba.
Wizara ya Afya sisi tuko nao, kwa sababu mzigo si wao peke yao, wao wanatusaidia pia sie katika majukumu yetu ya kuwatumikia wananchi wa Zanzibar katika sekta ya afya, na sisi tutaendelea kuwasaidia katika nyanja ya taaluma, nyanja ya madaktari na vifaa tukiletewa, basi hatutosita na wao kasma ndogo kuwapatia. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein, yeye daima amekuwa akitusupport sisi hasa katika sekta ya afya, kwa sababu yeye yuko moyo wake uko karibu sana na sekta ya afya.
Makamu mkuu wa chuo cha kumbukumbu ya Abdulrahman Al-Sumait Profesa Ahmed Hikman amesema mpango mkakati wa kituo hicho ni kutoa huduma za macho, meno, mama wajawazito na mama na mtoto.
Tuna mikakati mikubwa sana. Hii ya leo ni kuifungua hii hali, ni kuweka vifaa hivi ndio vya kuanzia vya maabara, kuweka x-ray. Vile vile tuna mpango wa kutoa huduma za mama mjamzito na mama na mtoto.
Mwenyekiti wa uratibu wa kambi ya matibabu chuoni hapo Bi Septu Mohamed amesema mahitaji ya huduma za afya zimeongezeka kwa kutumia kituo hicho na tayari wafadhili wa chuo hicho nchini Kuwait wameona umuhimu wa kukipatia vifaa tiba.
Lakini hivi sasa chuo pamoja na hawa wahisani wetu umeona kwamba hichi kituo kinahitajika sana, kinahitajika kwa jamii iliyoko inayozunguka hichi chuo. Tumeongeza uwepo kama daktari wa watoto, ilikuwa hatuna, sasa tumeona ni muhimu kuwepo. Ya pili, tumeongeza daktari wa nani wa akili. Tutahitaji daktari wa wanawake kwa sababu hapa tayari tumeshajenga chumba mpaka cha kuzalia na kila kitu.
Kambi ya matibabu ya afya ya chuo cha kumbukumbu cha Abdulrahman Al-Sumait imetoa huduma za upimaji wa afya bure kwa jamii inayozunguka ikiwemo presha, sukari, matatizo ya tumbo, maradhi ya watoto, maradhi ya ngozi na utoaji damu kwa hiari. Nikiripoti ni Haji Ramadhan Suweid.